Taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi inahusisha klabu ya Singida Black Stars ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kudaiwa kuwabadilisha uraia wachezaji wake watatu ambao ni nafikiri mmoja anatokea Ghana, mmoja anatokea Ivory Coast na mwingine hivyo yani. Kwa hiyo wamebadilisha uraia na kuwa wachezaji wa Kitanzania. Kwa hiyo katika sajili zao pale TFF itasomeka kama Watanzania. Kwa hiyo timu yote ambayo itataka kuwasajili wachezaji hawa itawasajili kama wachezaji wazawa, na hii imepongezwa na watu wengi. Baadhi wameweza kusema kwamba inaweza ikawa ni potential kwa taifa letu kwa sababu wanapanua basi ule wigo mpana wa timu ya taifa ya Tanzania kuweza kupata wachezaji wenye quality nzuri ambao pengine wamekosa nafasi katika mataifa yao na wana ubora ule ambao unahitajika ukiwachanganya na wachezaji ambao ni wazawa. Lakini wengine wameibuka na kusema kwamba hili jambo sio la kawaida na halifanyiki haraka kiasi hicho, na wakarecall kwamba Bernard Morrison alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wa kwanza wa kigeni kuweza kuomba namna ambavyo anaweza kupata uraia wa Tanzania na akawa amekataliwa. Kwa hiyo hatujaendelea kufuatilia issue ya Bernard Morrison kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya utovu wa nidhamu, huku Yanga mara kafanya hivi na hivi, mara kampiga shabiki, unajua. Kwa hiyo hatukupata attention kubwa kwenye hilo la swala la Bernard Morrison, lakini alikuwa moja kati ya watu ambao wanaohitaji kwa moyo mmoja kuweza kuwa raia wa Tanzania. Sasa wengine wakarecall hiyo issue kwamba kwa nini Morrison alikuwa anazuiliwa au hapewi majibu ambayo yanaeleweka au hakuna statement ambayo ilitoka kuweza kureject au kukubali kwamba okay, tunakupa uraia wa Tanzania na unatakiwa kufuata masharti 1 2 3 4 and stuff like that. Kwa hiyo hivyo, na kwa nini jambo limekuwa ni la haraka zaidi la hawa wachezaji watatu? Wengine wakasema kwamba inawezekana ni mipango ya GSM kuweza kuwasajili hawa wachezaji kuelekea Yanga kama wachezaji wazawa. Yaani unaelewa, sijui kama unaelewa point yangu kwamba unakuwa na Singida Black Stars inakwepa kuwa na wachezaji wengi wa kigeni. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwa sababu endapo hao wachezaji watakuwa wa Tanzania, ina maana watakuwa na room tena kuweza kusajili wachezaji wengi zaidi wa kigeni na kutimiza ile idadi ya wachezaji 12 ambao wanatakiwa wawe wa kigeni. Kwa hiyo sasa wameshapunguza watatu, ina maana wana gap la wachezaji watatu tena ambao watatoka kimataifa. Kumbuka na wao wametoka nje, lakini wamepewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo imewafanya Singida Black Stars kufanya hivyo, na hiyo inasemekana kwamba GSM naye ana mkono wake kwenye hilo, kwa sababu anataka kuwasajili wachezaji katika klabu ya Yanga kama wachezaji wazawa. Sio kama tunaelewa, anakuwa sio mchezaji tena wa kimataifa, kama mchezaji mzawa. Kwa hiyo ni kuongeza idadi ya numbers ambazo zinahitajika kwa wachezaji kwa klabu husika, kwamba hey bana, tunasajili wachezaji kutoka Singida Black Stars lakini ni wa Tanzania. Kwa hiyo bado tuna gap la wachezaji wetu 12. Kama kawaida tunaingiza watu, mambo yanaenda, mzigo unaenda. Lakini sidhani kama hiyo ni fact yoyote, kwa sababu hata ukiangalia pia sakata la Kibu Dennis liliweza kuchukua headline za mitandao mbalimbali kwa sababu ilikuwa ni la haraka zaidi, na iligundulika kwamba Simba wana wachezaji 13 ambao sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo ikabidi vurugu zifanyike pale, kuna huku kuna huku, ili mradi tu Kibu Dennis apate uraia wa Tanzania, na hilo lilifanyika kwa sababu kipindi kile Simba ndo alikuwa bingwa mtetezi, alikuwa ni Simba ambayo iko ya moto kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukasikilizwa popote, unaweza ukaingia Simba, unaweza ukasikilizwa popote unapopata wewe, na ndio maana ikawa hivyo. Kwa Kwamba Kibu akapata uraia na wakakwepa ile adhabu ya kuwa na wachezaji 13 ambao ni kinyume na kanuni za TFF. Lakini hii kanuni naona hizo tuna miaka michache sana za kuitumia hii kanuni na inaweza kuondoka kutokana na hii kasi ya wachezaji wa kigeni kuingia Tanzania kwa sababu ya ubora wa ligi na quality pia ya ligi yetu. Tunaweza kuwa na namba kubwa zaidi ya wachezaji wa kigeni kwa sababu ya soka pia la ushindani ambayo lipo katika ligi ya mabingwa Afrika na soka la dunia kiujumla. Kwa hiyo tunaweza tukaona hii sheria inaweza ikabadilishwa muda wowote kuanzia sasa hivi, kwa sababu inabana matumizi ya wachezaji, inabana vilabu kujiachia usajili wa wachezaji ambao wanawataka, inabana kuwa na options nyingi, kwa sababu watakuwa na watu 12. Je, wakati umebeti usajili umefeli unafanyaje? Hauna mbadala. Kwa hiyo inakuwa ni inabidi umwache huyu umfanyie huyu, lakini pengine ungempa muda angeweza kufanya vizuri na mambo mengine yakaendelea. Kwa hivyo sakata ndo hilo ambalo wewe unaonaje? Kwa sababu haya ni majadiliano tu, haijatoka official statement. Official statement imetoka, lakini haijatoka TFF, imetoka tu kwa msemaji wa Singida Black Stars akisema kwamba ni shinikizo la wao wenyewe, wameomba tu kwamba tuongezewe, amini tupewe nani na uraia wa Tanzania na si Singida au Yanga ama bosi ambaye anadhamini hizi timu kama Singida, Yanga, kwamba ameshinikiza wachezaji wapewe uraia kwa sababu zake mwenyewe.